Namna hiyo ni Mariam Kilyenyi anatuambia kwamba ni muda wa kupatana naye Bwana wetu Yesu Kristo, ni muda wa kupatana naye Mwenyezi Mungu. Nikusalimu mpendwa mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, na nikukaribishe sasa kwa muda huu hapa Ilemela jijini Mwanza. Ni muda wa kusoma ujumbe wako. Hapo utakuwa nami Yusta Rogasian. Huyu anasema kwa kweli dada yuko juu sana na Mungu akubariki. Natumai Mariam hapo ulipo umezipata salamu hizi. Mwingine anasema Star TV tumsifu Mungu, hakika Mariam yuko vizuri na anakuomba usivunjike moyo, Mungu yu pamoja nawe. Ni Jadili Mbogo yuko Makambako. Shukrani sana, natumai hapo ulipo umezipata. Huyu mwingine anasema anapenda, anasema Mungu akubariki Mariam, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele katika nini? Katika uimbaji huo wa Injili na kumsifu Mwenyezi Mungu. Mwingine huyu anasema anapenda, anasema yupo juu sana mwimbaji wa leo. Mwingine anasema ni Debora kutoka Arusha, anampongeza Mariam. Mariam, hapa kuna swali. Mtazamaji anauliza kwamba wewe ni mwimbaji wa kanisa gani na wewe uimbaji wako ni wa aina gani? Ndilo swali ambalo ameulizwa Mariam. Natumai ni hapo alipo amelipata swali hili. Kwa muda huu ni kurudishe kule Dar es Salaam kwake Athmani Mihula akiwa na mgeni wake kwa siku ya leo.
Yusta kutoka hapo jijini Mwanza kwa kuturejesha tena hapa Dar es Salaam ili niendelee na mahojiano yangu hapa na mgeni wangu kwa siku ya leo. Huyu ni mwimbaji Mariam Kilyenyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mariam, umesikia swali?
Ya, nimesikia.
Kwanza unaabudu kanisa gani?
Mimi naabudu Uamsho Pentecoste Church Ubungo Shekilango.
Ubungo Shekilango hapa Dar es Salaam. Na nyimbo
Nyimbo za kumsifu Mungu na kumtukuza, hivyo tu, wala sio za kuabudu.
ndio hizo tu nazo.
Yaani sasa nimebezi kumsifu Mungu.
Kumsifu Mungu. Sawa, na natumai mtazamaji umepata jibu la swali lako ambalo umelituma hapa kwa mwimbaji wetu kwa siku ya leo. Huyu ni Mariam Kilyenyi. Mariam, sasa tuendelee. Tumefahamu wewe ni nani, umepitia wapi, changamoto, lakini umeeleza hapa kwamba una albamu yako ambayo inakwenda kwa jina la Hakimu wa Haki. Umeizindua mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana.
Yeah.
Sasa vipi, kuna ziara zozote unazozifanya nje ya hapa Dar es Salaam? Sababu wewe upo hapa Dar es Salaam, kuna mwingine yupo labda, kuna mmoja katuma message yupo Makambako. Yuko. Je, unafanya ziara kama hizo kuwafikia hawa ambao
Yeah, ninatembea sehemu tofauti tofauti, nimekuwa nikizunguka mikoa mingi, natembea hata nje ya nchi naenda.
Sawa sawa. Na katika albamu yako hii kuna mtu yoyote umemshirikisha?
Hapana, sijamshirikisha mtu yote.
Kwa nini hukumshirikisha mtu? Kwa nini?
Okay, unajua unapoanza ni vyema ukajipima kwanza wewe mwenyewe, then baada ya hapo ndo unaweza sasa ukaamua. Nilitaka kuona kwanza, nione kwanza mimi mwenyewe kama mimi.
Lakini vile vile ukimshirikisha mwingine unaweza ukajipima vizuri, hapa kwa sababu nimefanya na fulani amenitangulia, uwezo wangu anaweza kukuelekeza njia, bwana fanya hivi ili ufike zaidi. Uone kwamba kuimba peke yako kama umejifungia ndani hivi, watu wale wakongwe au waliokutangulia hawezi wakatoa ushauri wao kwako wewe.
Okay, wakongwe kuna mama zangu kama kina Mabukuku, kina Rose na nani, nimekuwa nao karibu pia na wengine wengi, sijui kina Shimanje nani, nimekuwa nao karibu, kina Dr. Tuma. Kuna vitu ambavyo nikikaa nao najifunza vitu vingi kuhusiana na wao, wamekuwa wakinishauri, nimekuwa nikifanya nao kazi pia. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nimekuwa nikifanya kazi hasa hasa na waimbaji na wachungaji pia. Kwa nimekuwa hata kazi zao pia nikizishika na kuziangalia, kujua nini hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo imenifanya ni kunipa confidence kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana na mziki wangu. Kwa hiyo na hata yeye mwenyewe, hata wenyewe wamekuwa wakiniongelea pia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi binafsi nazidi kujifunza siku hadi siku.
Hii ni albamu yako ya kwanza, bila shaka unafanya maandalizi ya albamu inayofuata.
Yeah.
Tumtegemee kumwona nani?
Sababu ya kwanza ulisimama wewe peke yako umejipima. Kwanza hapo hata kujipima umejionaje? Kabla hujajibu hili. Umesema unajipima, umejipima kwenye albamu yako ya kwanza. Unajionaje sasa baada ya kujipima huko wewe sasa unajionaje?
Ninamshukuru Mungu. Kazi yangu mimi naamini naiona iko vizuri, namshukuru Mungu kwa mtazamo wangu. Namshukuru Mungu kwa hapo.
Sawa, jibu swali langu lilo. Tumtarajie nani katika albamu inayofuata?
Oh, bado sijaplani yawe nani, ila yeyote atakayetokea atakuwa.
Lazima utakuwa kuna mmoja sasa, mimi natamani, yaani una hata msanii utasema mimi natamani kufanya kazi labda na kama Athmani. Tamani sana siku moja nikipata nafasi nifanye naye kazi. Wewe nani?
Mtu ambaye naweza kutamani kufanya naye kazi ni Mabukuku. Naweza kusema huyo.
Bahati Bukuku.
Yeah.
Sawa sawa. Vizuri, sasa mbona ulikuwa una kwepesha kwepesha?
Yaani kama Mungu akinijalia kwa wakati wa Mungu, sio kwa akili zangu wala kwa mawazo yangu. Mimi kama mimi sijawahi kufikiria kufanya kazi na mtu fulani. Sijawahi kuwaza wala kufikiria.
Ndio.
Lakini kama itampendeza Mungu, Mungu akanijalia kuja kufanya naye mtu kazi ambaye nafikiria ni huyo.
Wewe ni binti na nyimbo hizi za Injili ama kazi hii inakuwa na changamoto. Tuzungumze kama wewe, changamoto kama binti unakabiliana nazo vipi kwenye studio huko, kwenye usambazaji?
Yeah.
Kuna changamoto zote unakabiliana nazo?
Unajua changamoto hasa kwa mtu anayeanza bado anakuwa hajajiweka vizuri kipato na nini, ile inampa changamoto sana. Hasa unapotegemea kwamba mziki peke yake ndo unaweza ukanisaidia mimi kuvusha kazi zangu, ile inakuwa changamoto. Lakini kadri ya siku unavyozidi labda unapojishughulisha na vitu vingine, ile inakusaidia hata kazi zako unavyozipeleka. Unajua unapoenda kwenye ma TV, ma radio, wapi kunakuwa kuna cost. Kwa hiyo ni changamoto.
Sawa sawa. Kwa hiyo umesema kwamba ukitegemea mziki peke yake kunakuwa changamoto. Kuna shughuli nyingine mbali na hii?
Kwanza yeah, kuna kazi zingine najishughulisha nazo ambazo zinanisaidia kuongeza kipato.
Sawa sawa. Mimi nikupongeze kwa kazi nzuri unayoifanya. Nimeona video zako hapa, Hakimu wa Haki na Agano Langu. Kwa kweli licha kwamba ndio unaanza, kuna changamoto ndogo ndogo, lakini umefanya vizuri sana, umefanya vizuri sana, na nami nikutie moyo kwa kazi unayoifanya, usivunjike. Najua changamoto iwe chachu ya kusonga mbele, isiwe chachu ya kurudisha nyuma.
Amina, asante.
Neno lako la mwisho, sababu muda tunapoelekea, muda si rafiki kwetu, labda watazamaji, wapenzi wako watarajie nini kutoka kwako?
Okay, kwanza ninawashukuru sana ndugu watazamaji na wote mnaoendelea kutuma meseji. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru wote ambao mmenisapoti mpaka mimi kufika hapa. Kuna wengi wamesimama na mimi, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia neno, endeleeni kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Nyimbo zangu zinapatikana YouTube, ukiandika Hakimu wa Haki utaipata, ukiandika Agano Langu, lakini nitaachia baadhi ya nyimbo zingine katika albamu hii Hakimu wa Haki. Na Mungu akijalia mwaka huu kabla hujaisha nitaachia albamu ya pili. Nitawaambia nitaachia nikiwa na nani na mwimbaji gani. Yeah.
Kwa hiyo hiyo albamu ya pili tayari kuna baadhi ya mistari ishakuwa sawa. Ama
Kuna baadhi ya vichache lakini
baadhi ya vichache. Basi naomba utuimbie kidogo nyimbo yoyote katika albamu yako hii, sababu hapa kuna Hakimu wa Haki, kuna Agano Langu, hizi ushaziimba. Nataka nyimbo nyingine nje ya hizi, nje ya hizi. Tuimbie nyimbo nyingine ili mtazamaji naye aweze kuburudika na kubarikiwa kwa siku ya leo.
Nyimbo Agano Langu ambao sijaimba.
Agano Lako. Mimi sitaki Agano Langu, nataka nyingine. Nataka nyingine nje ya hizi mbili.
Ukisoma Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wakachukua sanduku la Bwana wakaliweka ndani ya Dagoni, kumbe alfajiri Dagoni ameanguka. Dagoni wa maisha yako, Dagoni wa ndoa yako, Dagoni wa kazi yako. Dagoni, jambo lolote linalokutesa na kukuumiza, huo wimbo nimeimba unaitwa Ushindi ni Lazima. Kwa hiyo kupitia wimbo huwa nasikia kubarikiwa sana even mimi mwenyewe.
Mwisho kabisa, yani wewe Mariam, wewe ni kijana na vijana wengi wa rika yako wachache sana wanamwimbia Mungu, wengi wanaingia huko kwenye muziki huu ambao unalipa zaidi.
Yeah.
Kwa nini sasa wewe bado upo huku? Kwa nini?
Ndio maana nikasema agano langu nimeamua kupatana na wewe Yesu. Ilikuwa ni moja ya ndoto zangu tangu muda mrefu sana, sijui niko darasa la kwanza hivi kama sio chekechea, Mwakasege alikufundisha kuhusiana na neno agano.
Mm.
Kwa hiyo ile misingi ile nilitoka nao kutoka huko kusema kwamba agano langu nimeamua kupatana na Yesu.
Mm.
Aliongea sana Mwakasege.
Mm.
Mwakasege ni mmoja ananiinspire sana.
Mm. Mm.
Aliongea sana kuhusiana na agano, ukimwahidi Mungu jambo alafu usipotimiza siku unakuja kuhukumia.
Mm.
Kwa hiyo ndoto zangu tangu huko nikawa nasema nikiwa huko mkubwa, Mungu nisaidie nije kuwa mwimbaji, agano langu nimeamua kupatana na wewe hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kadri miaka inavyozidi kwenda, akili yangu ilikuwa ni huko, sikuwahi kufikiria kitu kingine chochote.
Mm. Mm.
Na ndio nilipokuja kuingia tu studio, cha kwanza nilikuja nikaimba Hakimu wa Haki na Agano Langu, kwa sababu ni moja ya ndoto zangu zilikuwa.
Mm. Mm. Na wale bila shaka ulikuwa na marafiki shuleni, kwenye jamii huku, walikupokeaje? Yani kwa mara ya kwanza wanamuona Mariam anaimba. Umezoea tu Mariam anashika kazi za wasanii, kukutana na wachungaji, leo Mariam anaimba.
Yeah.
Walikupokeaje kwa mara ya kwanza?
Yeah, yani nilifurahi sana kwanza siku wakati nimeachia, yani siku hiyo natoka studio dakika hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo niliachia mitandaoni. Kwa hiyo ilikuwa kama shangwe fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nilimshukuru Mungu sana siku hiyo.
Mm.
Kachia, walipokea vizuri, watu wakasema ah, kumbe anaimba, anaimba, anaimba kumbe. Sasa mwingine anasema labda huyu alikuwa anaimba muda mrefu, kumbe ndo kwanza nimeanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Sawa. Na mara ya kwanza kuingia studio hali ilikuwaje? Hebu tupe picha. Yaani ndio unaingia studio Mariam unaambia kaa hapa, tia vocals, nini nini, mic iko pale. Hali ilikuwaje?
hii yani mara ya kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa najua tu nitaimba nyimbo inaitwa Hakimu Haki Agano Langu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia tu pale cha kwanza, producer ananiambia hivi tukae chini tu, unaimba kitu gani? Naambia hivi naimba Hakimu Haki. Hiyo Hakimu Haki unaimbaje? Nikamwambia hivi hapana, wewe naomba tu niweke kule, alafu kitachotoka kichwani ndio hicho hicho nitakachokiimba.
Mm. Mm.
Ikabidi kama wewe ananitesti tu, akanitesti kuingia tu pale.
Mm. Mm.
Japokuwa sikuwahi kutilika kuanza kuwaza nitaimbaje, nitaimbaje.
Mm. Mm.
Nilipoingia pale nilijikuta na flow zile Hakimu Haki walikusudia sijui nini, nikajikuta tu naziimba.
Mm.
Anavyoniambia nirudie tena nishasahau. Kwa hiyo jambo waga ninakikumbuka, nasemaga kwa kweli Mungu huyu namshukuru sana.
Eh. Eh. Eh.
Hapo. Even nilikaondoka tena. Lakini tena kuja kukaa tena kuja kuimba agano langu, nilikuwa na ndoto nitaimba agano langu.
Mm.
Nilikuwa na msemi mmoja hata nikiwa naomba nilikuwa nasema Mungu nisaidie nile nisishibe kisha nikasahau wema wako. Haya maneno nilikuwa kila hata nikisali lazima niongee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokuja kuimba agano langu, producer ananiambia hivi, haya unaimba nyimbo inaitwaje? Sasa lazima mkae pembeni mshauriane mfanyaje.
Mm. Eh, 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 eh.
Nikajikuta tu wewe, mimi naomba nikisema nishauriane na nitashinda, wewe niweke tu kule.
Mm.
Alivyoniweka nikajikuta tu nime flow tu vile.
Umeimba.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Mm.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya
Sawa sawa. Mariam, muda si rafiki kwetu. Nambari yako ya simu. Mwingine anaweza kusema anataka Mariam labda akutie nguvu, mwingine anataka Mariam ampe ushauri zaidi asonge mbele. Mwingine labda kuna kitu anataka kujifunza kutoka kwako, kwa sababu kuna mwingine anataka kuimba. Kwa uwepo wako hapa umemtia moyo, anasema ngoja nimpige Mariam ili na mimi nipate nguvu zaidi.
Yeah.
Namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0654 86 49 22.
Mm. Rudia tena.
0654 86 49 22.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru sana Mariam kwa kushiriki nasi kwa siku leo katika Amka Tumsifu Mungu katika kipengele cha mwimbaji wetu, nami nikutie moyo zaidi ili uweze kusonga mbele. Mwaka huu umesema unafanya juhudi ya kutuachia album. Mimi naomba tu iwe kweli na kama itawezekana hata mimi unishirikishe kwenye album.
Yeah.
Kwa mimi nipo vizuri.
Yeah, mwaka huu Mungu atanijalia nitaachia kazi, bado nazidi kumuomba Mungu katika hilo.
Sawa sawa.
Nitaachia.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, kipengele hiki cha mwimbaji wetu kinatamatika hivyo kutoka hapa Dar es Salaam. Mwimbaji wetu kwa siku ya leo alikuwa Mariam Kilyenyi. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumefahamu mengi zaidi kupitia kwake, uwepo wake hapa studio za Dar es Salaam. Langu jina ni Athmani Mihula, na kusii uendelee kutazama Star TV na tutarudi tena hapa kwa ajili ya mjadala wetu wa siku ya leo. Ni kuage kwa sasa. Kwa heri.
Shukrani sana Athman Mihula, hakika tumejifunza maswala kadha kuhusiana na mwimbaji wa leo na ametufundisha juu ya uimbaji wa Injili. Tuendelee kumtukuza Mungu, na hapa nina ujumbe mchache tu wa watazamaji. Huyu anasema shalom, anampongeza sana Mariam kwa uimbaji wake, Mungu amuinue sana. Ni Hubert Shayo kutoka kule Moshi. Asante sana. Mwingine anasema anaitwa Mariam kama huyo aliyekuwa mwimbaji wetu. Anasema dada ya Mariam, Mungu akubariki kwa uimbaji, Mungu akufikishe mbali zaidi ya hapo. Natumaini Mariam amezipata salamu hizi. Mwingine anasema tumsifu Yesu Kristu, tupo pamoja kwenye kipindi cha Tumsifu Mungu. Asante, endelea kuitazama Star TV. Huyu anasema, mwingine anasema Mungu akuzidishie kila uombalo. Ni Lulu kutoka Tanga. Asante kwa niaba yake Mariam. Mwingine anasema anaitwa Ikuru, yupo Singida, anamwambia Mariam yuko vizuri na ajiamini, hiyo kazi aliyoifanya si kazi ndogo. Amina, Mariam amezipata. Mwingine anasema huyo mwimbaji anatisha sana. Huyu ni Mariam David Magege kutoka Ngudu Kwimba huko. Asante kwa ujumbe wako mtazamaji. Mwingine anasema Mariam hongera, kwani umechagua kazi njema ya kumwimbia Bwana Mungu. Asante kwa ujumbe huo mtazamaji. Na mwingine huyu mwingine anasema mtangazaji anasema Mungu amsaidie na akatimize ndoto zake huyo mwimbaji wa leo. Kwa muda huo, kwa ujumbe mwingine anasema waimbaji wako wengi kibiashara na kisiasa, yeye ni huduma, yeye kwa huduma hiyo na kwa shughuli hizo yeye Mungu anasema Mungu akubariki. Natumaini Mariam amezipata salamu hizo. Usiegemee kwenye masuala ya kisiasa yeye anavyokushauri, wala kibiashara zaidi. Natumai umepata ujumbe huo, na kwa muda huu nikwambie asante sana mtazamaji kwa ujumbe huu. Endelea kuitazama Star TV kwa vipindi mbalimbali. Shukrani sana Mariam Kilyenyi, na asante sana ndugu yangu kutoka huko jijini Dar es Salaam. Namna hiyo mtazamaji wa Star TV, kwa muda huu ni kukaribishe tuendelee katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Sehemu ya kwanza ya mwimbaji wa leo imeshakamilika, na kwa muda huu ni sehemu ya pili ya mada, na hapa studio tumekuandalia mada nzuri kabisa. Hapa studio kwa siku ya leo nipo na mchungaji ambaye ni Zabroni George Lusana kutoka katika kanisa la New Life City kule Buhongwa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Ameshinda, tumfuate.
Nikukaribishe sasa katika mada ya leo. Mada yetu inahusiana na masuala ya kukua kwa kanisa na changamoto zake. Tunajua katika maisha yetu tunakuwa kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Mimi na wewe hatukuwa hivi.
Ndio.
Tumetoka katika utoto, utu uzima na tunaelekea, uwezekana ndo tunaelekea uzeeni.
Ndio.
Nikukaribishe sasa, hebu tuambie kukua kwa kanisa inamaanisha nini?
Okay, kwanza nianze kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Star TV, viongozi wa Star TV kunipatia nafasi hii ya kuja kuzungumza mada nzuri ya kukua kwa kanisa pamoja na changamoto zake. Na ni vizuri nikajitambulisha kwa upana kidogo, kwa sababu ni mara yangu ya pili kupata fursa hii. Nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu kwa zaidi ya miaka 20 katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Na pengine ni vema tukaanza kufahamu maana ya kanisa ni nini. Halafu tutazungumza maana ya kanisa ni nini, halafu tutazungumza njia zinazoweza zikasaidia kwanza kukua kwa kanisa.
Twende moja kwa moja sasa.
Alafu baadaye nitasema changamoto 7 za kanisa. Tunaposema kanisa, na mimi nitazungumza tu wanatheolojia, maana kuna maelezo mengi sana yanayohusu maana ya kanisa. Lakini kanisa ni kundi lenye ushirika na Mungu kama mwokozi wake kupitia Yesu Kristo. Kanisa sio dhehebu wala sio dini fulani, bali ni kundi la Mungu lililonunuliwa kwa damu ya thamani. Kanisa ni moja, limo ndani ya nje ya dhehebu na ndani ya dhehebu. Sasa tunapozungumza habari ya kukua kwa kanisa, nianze kusema kuna mambo mengi yanayoweza yakasababisha kukua kwa kanisa, lakini nizungumze mambo mawili tu ambayo ni makuu sana na ni ya muhimu yanayoweza kusababisha tukaita kanisa limekuwa. Jambo la kwanza linalosababisha kupima kwamba kanisa limekuwa ni viongozi wa kanisa na washirika kumjua Yesu Kristo. Kumjua Yesu Kristo. Paulo anasema tunapaswa kumjua Yesu Kristo kwa kina, kwa mapana yake, kwa marefu yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho, hilo ni jambo la kwanza, kumjua Yesu Kristo. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza tukapima namna ya kukua kwa kanisa, viongozi na washirika lazima kulijua neno la Mungu, maana neno la Mungu ndilo lenye mamlaka ya mwisho katika maisha ya mtu. Katika kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 10, yeye anafafanua kwa mambo kama matatu hivi kwa kukua kwa kanisa. Anasema, amini kwamba kama tunataka kupima kuona, anasema ni lazima kujenga tabia ya kujifunza neno la Mungu. Watu wanaotaka kukua, viongozi pamoja na Wakristo, kujenga tabia. Lakini jambo la pili ni lazima kuliishi neno la Mungu, yani kutenda neno. Na ndio maana Daudi anafika katika Zaburi anasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Lakini jambo la tatu, kulifundisha neno. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kukua kwa kanisa, ni lazima sasa tupime kwa mambo hayo. Kanisa tunapozungumza, tunazungumza kanisa lote kiulimwengu mzima, na linaendelea kwa namba kukua, linaendelea kwa namba. Ninapozungumza namba, waumini wanaendelea, lakini ni lazima tupime katika mambo hayo makuu mawili.
Nikirejea kwako mchungaji, umesema kwamba kukua kwa kanisa kumeletea haya mambo makuu matatu ambayo tumeyaona ni mambo ya kumjua Yesu Kristo, tukajifunza kujua neno la Mungu na kufundisha neno la Mungu. Je, kwako wewe haya yanatuimarisha tuendelee kulikuza kanisa au kulipelekea kanisa kuwa na changamoto?
Ndiyo, nilichokisema hichi kwamba hiki ndicho kipimo. Unaposema kukua kwa kanisa, lazima tupime katika mambo makuu hayo mawili katika mada hii ya leo. Na kanisa linapita katika changamoto ambazo nitazieleza kama changamoto 7 hivi. Changamoto pamoja na mambo hayo ya kumjua Yesu Kristo, lakini ni lazima kanisa, ni kawaida ya kanisa kupita kwenye changamoto. Kuna changamoto kubwa nyingi, lakini mimi nitajaribu kuzungumza 7 tu kwa siku ya leo. Changamoto ya kwanza ambayo inalikabili kanisa hili la Yesu Kristo, kanisa hili la Mungu, changamoto ya kwanza kabisa ni kukosa uelewa wa historia ya kanisa. Kuelewa historia ya kanisa inasaidia kujua tumetoka wapi. Mimi ni mwanatheolojia niliyobobea, ninajua historia ya kanisa. Ninataka kusema bila kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, Hii ni changamoto ya viongozi wa kanisa pamoja na Wakristo. Tunapaswa tuelewe tumetoka wapi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Unajua sisi wanatheolojia tunasema na watu wengine, anayetazama mambo ya leo tu hatazami mambo ya jana, ana jicho moja. Anayetazama ya jana na ya leo na ya kesho ana macho mawili. Kwa hiyo kukosekana kwa uelewa wa kujua historia, hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Lakini kuna changamoto ya pili, kutokuelewa ama kukosa uelewa wa watangulizi wetu walivyoenenda. Yesu Kristo alijua kwanza historia ya kanisa alipokuja, lakini alijua manabii, aliheshimu manabii, alijua waliomtangulia. Uelewa wetu ama kukosekana kwa uelewa wetu kujua waliotutangulia, hiyo ni changamoto kubwa sana kwa siku za leo kwa kanisa la Mungu. Lakini changamoto ya tatu ni kukosekana kwa kanisa walimu waliobobea katika theolojia. Kukosekana kwa walimu wanaoweza wakafafanua na kueleza ukweli wa maandiko matakatifu. Ni kweli sio tu Roho Mtakatifu aliandika maneno ya Biblia, lakini alitumia watu. Kwa hiyo tunahitaji kuona ama kupata watu waliobobea, watu wajuzi wa maandiko katika nyakati hizi ambazo zimekaribia za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na mchungaji, tuishie kwa muda huu kwa hizi changamoto ya tatu.
Ndiyo.
Tupo katika karne ya 21.
Ndiyo.
Karne ya mambo mengi tunavyoona kukua kwa sayansi na teknolojia, utandawazi, mambo mengi. Kwa hizi tulizozungumzia, je, ni nini kifanyike sasa angalau tulirejeshe katika watu wawe na uelewa kama ulivyozungumzia kwamba hamna uelewa, watangulizi wenyewe sisi wenyewe, yawezekana wale watangulizi wenyewe tumeshindwa hata kuwatambua. Ni nini kifanyike kwa namna hiyo katika karne hii ya 21 ya kizazi ambacho ni mambo mengi ya sayansi na teknolojia?
Ni kuombe mtangazaji wangu kwamba labda ili niweze kwa sababu kuna mambo machache tu ninaweza nikayataja kwa haraka ili niweze kuleta suluhisho. Sasa nini kifanyike? Kwa sababu ninaona huko mbeleni kuna vitu ambavyo vinaweza vikajibu swali lako. Ninaomba tu nitaje kwa haraka haraka changamoto ya 4, ya 5 na ya 6 na ya 7. Changamoto ya nne ni kutokutambua vipawa vilivyomo ndani ya kanisa. Lakini changamoto ya 5 ni kukosekana kwa umoja ambao unatajwa na Yesu Kristo katika Yohana sura ya 20 kwamba Yesu aliomba tuwe na umoja. Changamoto ya 6 ni migogoro mbalimbali ya kiimani ndani. Sasa kuna migogoro mikubwa sana sasa hivi ya kiimani, kila mmoja anasema huyu hakuna hiki, hakuna hiki. Kushughulika sana na mambo ya kimsaada. Sasa hivi tumeacha lengo kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, tumejikita kusaidia. Ni jambo jema, lakini nadhani tunahitaji kurudi kwenye lengo. Sasa kwa mawazo yangu sasa ambayo umeuliza kwamba nini kifanyike sasa,
Na kabla hatujaja kwenye nini kifanyike kwa muda huu, turejee kule jijini Dar es Salaam kwa mwenzetu naye ana mgeni wake, tuzungumzie kuhusiana na mada ambayo tumeiweka hapa mezani ni kukua kwa kanisa na changamoto zake.
ndio kwamba nini kifanyike sasa.
Natumai mwenzangu Athmani Mihula naye ana mgeni. Athmani, kwa muda huu nikukaribishe sasa.
Yusta kwa kunikaribisha katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu katika awamu hii ya mjadala, ambao mada yetu kwa siku ya leo ni kukua kwa kanisa na changamoto zake. Tumefuatilia hatua kwa hatua, wewe na mgeni wako hapo, mimi hapa Dar es Salaam naye mgeni wangu, tukawa tunafuatilia Hatua kwa hatua mlipoanzia na hapo mlipoishia. Lakini mgeni wangu ni Dr. Evard Katundu. Dr. karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Namshukuru Mungu.
Huyu ni mwalimu bwana wa kanisa la Last Trumpet Mission lipo hapa jijini Dar es Salaam. Nikukaribisha kwa mara nyingine sana tena katika Amka Tumsifu Mungu.
Ninashukuru sana. Asante sana.
Na leo Dr.
Ndio.
Mwalimu yote ya kwako Dr.
Ndio. Asante.
Mwalimu.
Amina.
Tunaangazia kukua kwa kanisa na changamoto zake. Wenzetu wameanzisha mjadala vizuri kabisa na wametupa kijiti na sisi tuendelee. Labda mimi nataka tuanzie hapa kwamba katika kukua kanisa, kwa kanisa kuna vitu viwili.
Asante. Ndio.
Kuna kukua kwa idadi na kukua kwa kiroho. Tuanze kwa kukua kwa idadi. Ni vitu gani vinavyopelekea kwa idadi yani, kwa sababu kwa idadi makanisa yanakuwa tunaongezeka, alafu tutakuja kwa kiroho.
Kukua kwa idadi, kwa idadi.
Karibu.
Niseme tu kwamba kukua kwa kanisa kwa kiroho kuna athiri kukua kwa kanisa kwa wingi, katika ule wingi ule unaozungumzia. Kwa sababu kwa mfano kanisa, mimi kama mwalimu wa theolojia, kanisa lilianza na watu 10 katika chumba cha juu ile siku ya kwanza ya juma. Na ile siku ya Pentekoste, wakati Petro aliposimama kuzungumzia habari za ile siku ya Pentekoste ile, Biblia inazungumza kwamba watu waliosikia walichomwa mioyo yao na wakaokoka watu 3,000. Sasa huyu amekuwa kiroho Petro, kwa sababu Roho wa Mungu amemfunua Kristo kwake, akamtamka Kristo anayemfahamu kwa watu wasiomjua. Watu waliposikia sauti ya mtu aliyekuwa kiroho katika kumjua Yesu Kristo ali hai, hawa wakazaliwa. Unaona sasa kuna uhusiano kati ya kukua na kuongezeka. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiroho ina maana na kukua kwa kuongezeka, sio kuongezeka, sio kuwa. Kukua ni katika imani, lakini kuongezeka ni idadi ya watu. Kwa hiyo hata mfano na mtu anapokuwa amekuwa kiroho, ni rahisi kuongeza idadi ya watu kanisani. Kwa hiyo vinakwenda pamoja katika mtu anapokuwa na kuongezeka kwa kanisa.
Mwalimu, umesema hapo kuna uhusiano kati ya kukua kiroho na kuongezeka kiidadi.
Sawa kabisa.
Ili sasa muumini, kwa sababu mwalimu na dokta, ili muumini huyu muamini akue kiroho, ni vitu gani mnazingatia nyinyi kama walimu?
Kukua, neno kukua.
Kiroho.
Kwanza kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba nini maana ya kanisa, jambo la kwanza. Maana kanisa sio jengo, kanisa ni mtu.
Sio jengo.
Kwanza ni katika maana nyepesi tu ni kwamba ni mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Sawa sawa.
Sasa kukua maana yake ni kwamba ni kumjua yule aliyempokea Yesu Kristo ali hai. Kwa maana kwamba ili mtu apate kukua ni lazima amjue huyo aliyempokea. Na ni kwamba na kazi hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi ya kufunua neno la Mungu kwa watu. Sasa hatuwezi kujua neno la Mungu mpaka Roho Mtakatifu amefanyaje? Amelifunua kwetu. Ndio maana Yesu akasemaje katika Yohana 16 kuanzia mstari wa 13, anazungumza kwamba sisi kuacha pekee nitamtumia Roho Mtakatifu ataweka katika kweli yote. Neno la Mungu ndio kweli. Kwa analolifunua Roho Mtakatifu kwetu na mtu akalipokea ambalo limefunuliwa. Unajua kuna tofauti kati ya maandiko na neno la Mungu. Tofauti kabisa.
Ndio. Tofauti yake ni ipi?
Tofauti yake ni nini?
Kidogo.
Tofauti ni kwamba maandiko ni kwamba maandiko Biblia unayosema ni maandiko yale. Sawa? Yale maandiko yakifunuliwa Roho Mtakatifu yanakuwa neno la Mungu. Sawa? Neno hilo ndio linafanya mtu apate kukua. Hata kumjua nani huyu aliyemwamini. Kwa hiyo sisi kazi tunayoifanya ni kwamba kwanza unapokuwa unasimamia, mimi ni mwalimu nafundisha, na lazima nijue namna kitu gani message nipeleke kwa watu.
Ndio.
Lazima nisome, niombe. Ile message ambayo ninataka nipeleke lazima niombe, nisikie Roho Mtakatifu anaongea kitu gani kwangu kwa ajili ya wale watu. Kwa hiyo nisipeleke maandiko. Sipeleke nini? Maandiko, nipeleke neno la Mungu. Hilo neno litafanya watu wapate kukua kiroho. Kwa hiyo tunachokifanya ndio.
Sawa. Sawa mwalimu. Katika kukua kwa idadi, kukua kanisa kwa kiidadi, leo tukiangalia kuna idadi kubwa sana ya makanisa.
Amen. Sawa.
Na hata waumini nao wapo wengi.
Sawa.
Je, kanisa limetimiza wajibu wake?
Swali moja zuri sana ambalo nilikuwa naitafakari hapa nilipo.
Kuna watu wa tofauti wa aina hizi mbili. Kuna kwa mfano upande wa Petro alipoinuka pale na akazungumza akiwa amekuwa kiroho, akazungumza neno la Mungu aliye hai, watu wakazaliwa. Au wameongezeka kihalali kabisa, wamezaliwa na nini? Na neno la kweli. Kuna watu leo hii ambao leo hii wako kanisani ni wengi sana, lakini hawakukua kwa sababu wamesikia neno la Mungu.
Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Wanaingia kanisa sio kama wamesikia neno la Mungu, isipokuwa wamesikia kuna vitu fulani, labda kuna kuponyaji au kuna muujiza fulani, watu wanakwenda
Na huko ndo nitakuja baadaye huko mwalimu nitakuja baadaye. Maana leo Jumapili kama hii tunaona harakati, watu wanakimbilia eneo fulani, kanisa fulani, kwa mtaani kwake kanisa lipo, lakini anafunga safari anaenda sehemu fulani, ukimwabudu na fulani napata uponyaji.
Yeah. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Tutakuja huko, tuendelee hapo. Kanisa kweli limetimiza wajibu wake?
Kanisa, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu wangu mtangazaji. Hii kazi ya kanisa kukua ni kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe.
Ndio.
Na ni swala la kihistoria na la mkakati wa Roho Mtakatifu mwenyewe.
Sawa.
Nikija kwenye historia ni kwamba hata baada ya Petro wale watatu kuna nini kuongezeka, ilifika mahali ambapo watu walipoa. Sawa. Walipopoa kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe aliinua akina Martin Luther.
Mm.
Inaitwa ni Protestant movement.
Ndio. Ndio.
Na baadaye walipopoa akina nini akainua Pentecostals. Yeye Roho Mtakatifu anafanyaje? Anainua watu pate kumjua Mungu aliye hai. Baada hapo ikaja mambo ya apostolic hizi nani za kitume. Unaposikia leo kuna mitume wengi sana, ilikuwa ni mkakati katika kipindi fulani. Nia ni kwamba ile huduma tano za kanisa ifanye kazi kanisani.
Mm.
Sasa swali lako nao unasema sasa tumetimiza wajibu wetu leo hii. Unajua leo ninachokiangalia naamini kwamba watu wengi wanaangalia kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa kanisani. Sio kwamba Roho Mtakatifu haoni. Kuna kitu Mungu anakiandaa kwa ajili ya nyakati hizi.
Kitu gani hicho?
Unajua huduma zote, mimi ni mwalimu.
Ndio.
Kama ni wachungaji wapo wanachunga, kama ni wainjilisti wanafanya kazi yao, kuna mitume wanafanya kazi na kuna manabii wanafanya kazi. Ni huduma nne, lakini kuna huduma moja peke yake ambayo haijasimama.
Ipi hiyo? Huduma ipi hiyo?
Huduma ya kwangu hii ya walimu.
Ya walimu.
Najua Yesu alikuwa ni mwalimu.
Ndio.
Yesu alikuwa nani? Mwalimu. Na wale mitume wote unaosikia mitume akina Petro akina Yohana walikaa chini ya mwalimu Rabi Yesu Kristo. Na wakawa wanafunzi, baadaye akawatuma kufanya kazi yake. Sasa Mungu sasa hivi kipindi tulicho nacho sasa hivi cha changamoto ambayo ziko mbele ya safari yetu, Mungu anakusudia kuinua huduma ya ualimu katika kiwango cha tofauti sana, kwa sababu mtu anapofundishwa akajua ndio silaha yake kuishi. Kwa hiyo niseme kwamba hatujazembea na Mtakatifu kwa kazini, anatuinua akina sisi leo hii kufundisha. Kwa hiyo tupo na Mungu atazidi kuongeza idadi ya watu wa jinsi hii kufundisha kanisa la Mungu aliye hai. Niseme tu jibu lako kama nimekwenda vizuri kama katika jibu lako.
Sawa sawa. Katika hapo eneo la elimu hapo.
Ndio.
Tukiangalia Rwanda kule, Rais Kagame aliweka sheria kwamba watu ambao wanasimamia makanisa, wachungaji, yaani mtu ambaye anajihusisha na kanisa awe na kiwango fulani cha elimu. Lengo sio kwamba kudhibiti, wengine wanasema labda kudhibiti tu. Lengo kwamba huyu muumini apate mafundisho sahihi. Ili unalionaje kwa hapa nyumbani?
Mimi niseme tu kwamba mimi naitwa mwalimu na okay, na shahada yangu nne za theolojia.
Ndio.
Ninaitwa mwalimu sio kwa sababu nimekwenda Bible school. Hapana. Naitwa ni mwalimu kwa sababu ni wito wangu nimepewa ndani yangu.
Ndio.
Hii ya kusoma ni kuongezea tu elimu ya kujua. Kwa hiyo kusoma hakumfanyi mtu kuwa mwalimu.
Mhm.
Kusoma hakumfanyi mtu kuwa mchungaji. Uchungaji ni wito mtu anapewa na Yesu Kristo mwenyewe. Hii elimu tunapewa ili itusaidie katika huduma tulizopewa. Kwa hiyo kwa mfano kunasema kwa kule Rwanda, mtu anaweza akasoma tu, lakini ile sio mchungaji. Na kama hata wanasema kwamba labda watu wa kweli kuondoa huu utitiri uliopo, mtu anaweza akasoma. Ngoja nikwambie watu waliosoma ndio wabaya zaidi kuliko walio ambao hawajasoma kwa taarifa yako.
Mm.
Anaweza kaamua kusoma tu, si anasoma tu ili kusudi atimize nini lengo lake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu katika swala la elimu lina faida yake kwa upande mmoja, lakini haliondoi udanganyifu kanisani.
Ndio. Mhm.
Sana sana italiongeza kwa kiwango cha elimu zaidi. Unajua mtu anapokuwa amepata elimu ni rahisi kudanganya kwa sababu ana ufahamu mkubwa sana.
Sasa kipi kifanyike? Wewe unavyoona kwamba elimu, umesema elimu sio suluhu ya kuondoa udanganyifu.
Ndio.
Sasa tupite wapi ili kanisa liweze kutimiza wajibu wake?
Katika hili niseme tu kwamba katika kanisa mtu anapopewa kuchunga kanisani, unachunga, unawajua watu wako ndani ya kanisa.
Mm.
Mojawapo ya kazi yako Kama mtumishi wa Mungu unayeongoza kundi, lazima ujue kila mmoja ana wito gani ndani yake.
Na hiyo kweli mnatimiza wajibu huo?
Sasa hilo ndugu mtangazaji, ni kwa hivyo tu kwamba Mungu atusaidie, na kwa sababu ni kipindi hiki leo tunazungumza na watu wanasikia kwamba sasa ifike mahala ambapo watu tutambue huduma za watu na tuwape katika nafasi yao.
Ndio.
Na ni tatizo kwa mtu anapofanya huduma ambayo si ya kwake, ndio mwanzo wa uongo. Unaweza kuchukua huduma ya ualimu sio kwako, utaanza kufundisha vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu uko nje nini ya huduma ambayo ni ya kwako, na neema ya Mungu itakuwa haiko kwako tena.
Ndio.
Najua neema ni kitu ambacho kinakusababisha kufanya ile kazi. Kwa hiyo niseme tu katika jibu lako leo, swali lako na unaniuliza ni kwamba tufike mahala ambapo kwanza, unajua, ngoja nikwambie kitu kingine kwamba si kila mmoja unaona anachunga kanisani ni mchungaji.
Ndio.
Mimi ni mwalimu, nazungumza kwa kweli.
Ndio.
Watu wengine wanakwenda pale kwa ajili ya ambition zao. Unakuta mtu alikuwa ni mwinjilisti anakuwa ni mchungaji. Sasa yani imekuwa kama mchungaji ni kupanda cheo. Nilikuwa mwinjilisti, sasa akapanda cheo kama mchungaji. Yesu haendi vile. Mungu alivyokuita kwa ni mchungaji ni mchungaji, mwinjilisti ni mwinjilisti, karama Mungu anazitoa mwenyewe.
Na hili lina madhara gani kwa kanisa?
Kwa kweli madhara unayoiona sasa hivi, mimi katika research yangu, katika utafiti wangu, ninaona kwamba tatizo kubwa watu wanahudumu katika nafasi ambazo si za kwao. Na matokeo yake wanalazimisha hizo huduma na kusema uongo. Kwa mfano, mtu anataka kuwa nabii. Kwa sababu manabii wanapo nani wanapata labda watu wengi kanisani. Kwa itabidi ili kusudi aweze kuwavuta watu, lazima atasema uongo.
Ndio.
Kwa sababu iko nje nini ya ile huduma ambayo Mungu amemuitia. Na niseme tu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9, Mungu anasema alituita kabla ya misingi ya dunia kuwepo na akatupa neema. Kwa unapokuwa mwalimu kwa mfano au mchungaji, hata kama kuna mazito au changamoto, kuna neema iko juu yako ili ufanye kazi hiyo. Kama unafanya kazi ambayo si ya kwako, neema inakuwa haipo. Na kama neema haipo, ina maana kwamba lazima utasema uongo.
Sawa sawa. Mwenzangu kule Yusta na mgeni wake, wakati mchungaji yule kule akawa amegusia changamoto zinazokabili ukuaji wa kanisa. Akagusia changamoto moja, migogoro ya kiimani.
Migogoro ya kiimani.
Kiimani, kwamba sasa hivi ipo migogoro ya kiimani inarudisha nyuma ukuaji ama inaweka changamoto katika ukuaji wa kanisa. Kwa nini itokee hivi? Yaani huyu anaamini hivi, tunavutana, wakati lengo letu ni moja.
Ndugu yangu mtangazaji, niseme tu kwamba katika Kiswahili tuna neno imani peke yake. Lakini ukienda kwenye Kiingereza kuna faith, kuna belief na positive thinking. Na tofautiana hiyo vitu.
Ndio.
Kuna belief inaweza ikazaa watu vile vile.
Ndio.
Kundi likubwa kanisani lakini hamna imani mle ndani, ni watu wanaoamini. Kwa mfano naweza nikamwambia, jamani mkija kwangu hapa nikafanya hivi na hivi mtapona, lelele, watu wakajaa mle kanisani. Sawa? Watu wale si kwamba wana imani fulani, imani haipo isipokuwa ni ile belief as such. Kwa imani inatokana na kusikia neno la Kristo. Kwa mkanganyiko nao huona sasa hivi katika kanisa. Kuna watu aina mbili hapa ndani. Niseme tu, kuna watu wamejaa kanisani kwa sababu wameitwa kuna jambo fulani.
Ndio.
Unayasikia, najua wengi mmeyasikia kwamba kwa mfano nisema mtu anakuja, ukija hapa ukanywa maji hapo na nini utapata kina hiki.
Ndio, ndio, ndio.
Mtu anatoka kule si kwa sababu anamtafuta Yesu, anatafuta ile maji ili apate fanyaje, apate kutimiza anachokitaka. Sasa kuna wengine wanakuja kwa ajili ya Yesu. Sasa katikati ya hawa wanaoletwa kwa njia ya imani ya kusikia neno la Kristo na wanaokuja kwa njia ya kuja kwa ajili ya miujiza fulani, lazima wasielewe, hawezi kuelewana. Tutakuwa na mkanganyiko katikati hapo. Kwa sababu mbona mimi nifanya jambo hili nikafanikisha njia yangu? Lakini anasema kwamba neno la Mungu linasema. Kwa hiyo mkanganyiko wa kiimani uliopo kanisani, niseme tu ni ukosefu wa walimu wa kutosha katika nchi yetu na kuitambua huduma ya ualimu ili kufunua fahamu za watu. Ngoja nikwambie mtangazaji kwamba hata katika nchi daktari anazaliwa na mwalimu, injinia ni mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kama hatukuweza kuboresha ualimu hawa, hatuwezi kupata daktari mzuri. Hata Yesu Kristo alikuwa na huduma zote tano, lakini kwa nini alishika huduma moja tu ya kwanza? Ilikuwa ni ualimu, akawa rabi. Kwa hiyo maana kwamba katika kipindi kitu hicho nacho, ili kuondoa ule mkanganyiko uliopo sasa hivi, lazima mwalimu asimame kufundisha.
Kwa nini sasa huduma hii ya ualimu haichangamkiwi?
Kitu kizuri kina vita yake. Adui anajua kitu kikubwa ndani ya mwalimu. Anajua sana kwamba watu akijua ameshindwa, kwa sababu nguvu ya shetani ni uongo wake.
Utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Sasa wale watu ambao ni wafunguaji wa kweli kwa kanisa, vita hizi ni kubwa sana.
Ndio.
Asingelipenda kuona kwamba watu wanainuka. Kwa hiyo utapigwa vita sehemu unakokwenda popote pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba vita tulio nayo ni ngumu sana. Ndio maana utaona unadharauliwa na nini na nini, lakini kwa sababu umebeba kitu ambacho ni cha thamani kwa kanisa. Kwa hiyo
Sasa kitu kingine mwalimu, mimi ningependa tukijadili kidogo alafu turudishe kwake Yusta, ni hamahama ya waumini.
Ndio. Hama hama. Ndio.
Leo yupo kanisa A, kesho anahamia B, kesho kwa nini?
Yote hayo ni matokeo ya kwamba kwa kweli niseme ni matokeo ya kwamba hawamjui wanayemtafuta, wanamjui waliyemwamini. Ni kweli mtu anaweza kukaa katika kiongozi fulani kanisani, lakini hapati au haoni nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Huwezi kumlazimisha yule mtu. Anatafuta ili apate kupona. Huwezi kumfungia tu milango kwamba usiende mahali fulani wakati wewe nakuja kwako nabaki nakuwa mgonjwa, wakati Yesu anasema kwa kupigwa kwake tumepona, nabaki baki pale ndani. Nendeni na amani wakati amani sina. Kwa hiyo mtu wanatanga tanga, inawezekana kama nilivyotangulia, hiyo yote ni matokeo ya watu hata wengine wanakaa huduma ambazo sio za kwao. Matokeo yake kwamba hakuna ile upenyo wa neno la Mungu kwa washirika. Matokeo yake ni kwamba mtu anatafuta huku na kule. Kwa hiyo unachokiona kwamba watu wanahamahama, ina maana watosheki kule waliko. Sasa huwezi kumfunga kama atosheki. Mtosheleze uone kama hajakaa.
Na ili atosheke, kama wewe mwalimu ama mchungaji pale, ni kitu gani unatakiwa uvifanye ili uhakikishe kwamba huyu muumini anapata kile ambacho anakitafuta, asitoke A akaenda sehemu nyingine?
Ni rahisi tu. Kwa sababu kukua kwa mtu ni kusikia neno la Mungu. Kutamfanya aelewe. Katika kitabu cha Isaya sura ya 33 na mstari wa 6 kwenye Biblia ya King James anasema hekima na maarifa vitakuwa ndio kinga yako wakati wa shida. Hekima na maarifa ndio kinga yako, alafu ndio vitakaofunua hata nguvu ya wokovu ndani yako, kwa sababu utajua kumcha Mungu, na kumcha Mungu ndio ufunguo wa mafanikio. Ina maana kwa kama mtu, maana yake neno hekima ni namna ya kuapply knowledge. Yaani unaposema kwamba hekima yake namna ya kutumia nini maarifa ulionayo. Kwa hiyo ina maana mtu ukimfundisha vizuri akamjua Yesu vizuri, nataka nikwambie kwamba sio rahisi.
Je, mwalimu, mimi bwana na kiu kubwa.
Ndio.
Je, mwalimu, wewe unakaa na jamii, unaishi na jamii, waumini wale unakaa nao waumini, ukituangalia, ukiwaangalia kwamba ni kweli wanataka imani, wanataka uponyaji?
Ndio. Ndio. Kwani kipi kinatangulia, imani au uponyaji?
Sijui, mimi sijui, nataka unisaidie kwa sababu leo kama ulivyozungumza hapo awali, leo watu wanakimbilia pale unaposikia kuna miujiza, kuna uponyaji, ndio kule panajaa zaidi.
Okay.
Lakini mwalimu, wewe ukisema hapa nafundisha imani, unaweza ukabaki na wale wanataka imani.
Unajua,
Kwa hiyo ukiangalia shida ni imani, shida uponyaji.
kwa sababu uponyaji unatokana na imani. Imani inazaa muujiza.
Ndio.
Muujiza hauzai imani. Kwa mtu anapokuwa kweli mimi kwa vile nimefanya kazi ya Mungu vizuri kwa nafasi yangu, watu wanapona.
Ndio. Ndio.
Ninaomba kila siku kwamba mtu atakayeingia kanisani tu akutane na uponyaji wake pale pale mlangoni. Na inakuwa hivi vile ndani.
Ndio.
Kirahisi tu kwa sababu kuna neema ya Mungu.
Ndio.
Sasa niseme kwamba swali lako linalokuja hapa ni kwamba unapokuwa umekaa kwenye nafasi yako kweli pale unakofundisha au unapohudumu kama mchungaji, ni kweli Mungu amekuweka mahali pale. Lazima Mungu afanye kitu. Lakini kama umejiweka utastruggle sana. Ndio maana kuta watu wanatafuta nini? Mahali pa kwenda. Niseme tu kwamba watu wanakwenda, niseme kwa uponyaji unaosikia makanisani unatokana na neno la Mungu.
Sawa. Tarudi kwako mwalimu.
Ndio.
Tutie nukta hapo, tutie ponyaji unatokana na neno la Mungu.
Amina. Amina.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na kwa sasa tupo katika eneo la mjadala, na kwa siku ya leo kubwa ambayo tunaangazia kwa mada ambayo tunaangazia kwa siku ya leo ni kukua kwa kanisa na changamoto zake. Dar es Salaam bwana. Mgeni wangu ni mwalimu huyu Dr. Evard Katundu. Nadhani mtazamaji umefahamu mengi zaidi kwa uwepo wake hapa. Nikurejeshe sasa kwake Yusta Rogashan kwa ajili ya kuendelea na mjadala huu yeye na mgeni wake. Yusta, nafasi ni yako sasa.
Mihula, na kwa dakika chache ngoja tusome ujumbe wa mtazamaji. Anasema habari za hapo studio ni njema. Anasema asante Tunabarikiwa na kipindi cha Tumsifu Mungu pamoja na mada nzuri juu ya kanisa linavyoendelea kukua, na anapata elimu na uchambuzi juu ya kanisa. Mungu awabariki sana. Huyu anasema ni yeye ni Baba Joe wa Iringa. Asante sana. Anaitwa Avelina kutoka Mwanza. Anasema dada Yusta mpo vizuri, asante sana Avelina. Mwingine anasema anaitwa Giuni kutoka Manyoni, hakika anafurahishwa na kipindi hiki. Mwingine ana swali, anauliza Mchungaji Zablon, kwa nini kanisa kuna wakati linakosa kabisa kuwa na nuru pale viongozi wanapoelekea kwenye maswala ya migogoro? Hayo ndo maswali na maoni ya mtazamaji. Na kwa mwisho huyu anasema yeye ni Daudi, wakati anasema wa Mbogwe Geita huko, anasema wanafunzi wa Yesu walikuja kumsaliti Yesu. Je, Petro alikuwa hajakuwa kiroho? Hayo ndo maswali machache nimeyapata, na mimi kwa muda huu niendelee na Mchungaji Zablon. Mchungaji, tuendelee kwa wakati huu. Kabla hujajibu ile swali langu, hebu tujibu swali la mtazamaji ambaye ameuliza wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi na Petro alikuja kulikana kanisa, ni kwamba alimsaliti Yesu, ni kwamba hajakuwa kiroho?
Kwanza asante sana kwa swali zuri na ambalo limeulizwa. Tulipokuwa tunaanza tulizungumza kukua kiroho ni hatua, na tukubali kabisa kwamba adui mkubwa wa kukua kiroho ni shetani, na ni mshawishi mkubwa kuvunja hatua za kiroho. Kwa maana nyingine, wakati wanafunzi pia wa Yesu Kristo tunaweza tukakubali wakiwa na yeye walikuwa na hatua za kukua, walikuwa hawajakuwa. Ijapokuwa Yesu alitumia muda mrefu sana kuwaeleza habari ya kukua kiroho, lakini alipoondoka Yesu kwenda mbinguni, tunaona hatua nyingine ya ajabu ya kukua kiroho, na ndio maana hata Petro anakuja kufa, anataka kusulubishwa kama Yesu alivyosulubishwa. Petro anakataa, anasema nisifanane na Bwana wangu, mimi mnisulubishe, kinyume tu na jinsi alivyosulubishwa. Kwa maana hiyo tunaweza tukakubaliana, kwa sababu ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo Petro na wanafunzi wa Yesu Kristo ni binadamu, walikuwa hawajakuwa kiroho.
Licha ya swali hilo, kuna mtazamaji mwingine amesema bado katika kanisa kuna migogoro kama ulivyoeleza kwenye zile changamoto zile.
Ndio.
Amesema unakuta chanzo ni viongozi kwa viongozi. Sasa nini hapo kifanyike?
Na hilo ni swali zuri sana. Unajua mimi nimesoma Interreligious Dialogue, nashughulika na migogoro ya dini ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo na ndio maana nimejikita kuzungumza habari ya ni lazima nini kifanyike. Ni lazima tu turudi kuijua historia ya kanisa kama nilivyoeleza. Yusta, bila kujua historia ya kanisa tunaweza tukapata migogoro mikubwa sana. Lakini kujua historia ya kanisa itatusaidia. Yesu alipokuja alifanya nini? Mitume walipita katika changamoto gani wakati wa kanisa? Lakini walipotoka mitume walikuja mababa wa kanisa ambao waliishi na mitume na wao walipita. Na katika Afrika, uzuri katika Afrika, unajua tunapotazama tunaangalia sana mambo ya nje na watu mbalimbali, lakini Afrika pia tuna watu ambao walipita, walilibeba kanisa, kama kuna Spiliano aliyetoka Algeria, lakini kuna mwingine Kelemendi wa Alexandria, kuna Tertuliano, kuna Mtakatifu Agostino, lakini hata kuna wanawake wakuwa nyuma, kwa mfano mama wa Agostino, Monica, kuna kina Perpetua, kuna kina Felista.
Monica huyo na Felista.
Sasa hawa wote tusipojua historia ya kanisa tutabaki na migogoro isiyo na sababu. Kwa hiyo ni lazima turudi, tujue, tusome, tuelewe.
Sawa.
Bana, nataka niseme mtangazaji kwamba changamoto zote zinazotokea, watu wanasema teknolojia, sayansi na teknolojia labda zimeharibu, lakini mhubiri Sulemani anasema hakuna jipya hapa duniani. Yote tunayoyaona leo yamewahi kutokea.
ila yanaweza yakatokea kwa namna. Kwa hiyo tukirudi kusoma historia na tukapata uelewa wa neno, tunaweza tukapenya katika changamoto mbalimbali zinazojitokeza.
Sasa mchungaji, inakuja pale tupo katika kizazi kile cha Sulemani ni kule nyuma.
Ndio.
Sasa hivi ni kizazi kingine kipya kabisa, yani mambo yamebadilika, tunaishi kama tulivyosikia kule kwa mwalimu kule kwa Athmani Mihula kwa mgeni wake, anasema watu wanasikia tu hapa kuna hiki, anaenda hapa kuna hiki, anakimbilia kanisa A, B, C, anakimbia tu pasipokuwa na ile imani. Ni nini sasa kifanyike ndani ya mioyo yetu ili mtu mwenyewe ajitambue, ni bora nisimame hapa ila nisifuate kwenda kupata kitu fulani.
Sisi wanatheolojia tuna jambo moja tunaita syncretism, linaitwa syncretism. Maana yake tunapozungumza habari ya imani, tunazungumza habari ya kukua kwa kanisa, kwamba kuna mchanganyiko, kuna watu walio na imani thabiti ya Kristo ndani ya kanisa, lakini kuna wengine bado wanaendeshwa na tradition, wanaendeshwa na utamaduni na mila. Na kwa hiyo kama mtu amesoma intelligence dialogue anaweza kasaidia sana kujua. Kwa maana hiyo sasa hivi hata tunaposema kanisa limekuwa kinamba, kanisa linakuwa linaendelea, lakini ndani yake kuna watu ambao wengine wanaishi katika mila na desturi na utamaduni, bado wanaendeleza mambo ya mababu, lakini ndani pia kuna watu wenye imani. Sasa mkanganyiko huu lazima kile kitokee, na kwa hiyo panahitaji sasa, nilivyosema, panahitaji sasa changamoto ya kukosekana kwa walimu wazuri, walimu waliojifunza theolojia, walimu waliosoma, walimu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Wamesoma lakini wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hao ndio nafasi yao kwa wakati huu na kipindi hiki, wanaweza wakatatua changamoto, kwa sababu majibu yote yamo ndani ya neno la Bwana, lakini ni nani anayelijua neno la Bwana?
Kuna muda umezungumzia masuala ya vipawa au vipaji katika kanisa.
Ndio, ndio.
Je, kukua kwa kanisa hadi kwa muda huu bado vipaji na vipawa bado vipo kwa waumini na viongozi wao?
Hii ni changamoto pia kubwa sana, kwa sababu watu wanaposema wanahama ni kuminywa, wakati mwingine kuminywa kwa vipawa vyao. Tunahitaji sana kwa kipindi hiki kuachia kipawa vifanye kazi, lakini hawa watu wenye vipawa hawa wanahitaji pia kulelewa na walimu wazuri, kwa sababu wafundishwe na kukaa. Mimi nilipomwamini Yesu Kristo nilikaa miaka 7 chini ya baba yangu wa kiroho, na baadaye akanipeleka miaka 4 kwenda kusoma Biblia, baadaye miaka 4 tena, baadaye miaka 2, baadaye miaka 2 na leo sasa ninaendelea kusoma miaka 4 theolojia.
Uangalizi miaka tu inaenda
Kwa maana nyingine ni vizuri vipawa hivi vikilelewa na mtu akakubali kufundishika, vipawa hivi vinahitajika sana kwa sasa.
hivyo vipawa tunajua, unajua tumezungumzia kwenye swala la ukuaji, kuna zile Sunday school, kuna kwenda kwenye utoto, kuna kwenda kwenye nini. Hivyo vipawa tunaanzia pale. Je, katika makanisa tunavianzia pale kuvilelea au tunakuja kuvigundua, kumbe huyu angetakiwa awe hivi, huyu awe hivi, ndio yawezekana nasababisha migogoro.
Moja ya migogoro mikubwa ni kutokutambua na kuheshimu vipawa, lakini bado ninasisitiza mimi kwamba kipawa kinahitaji kulelewa. Bila kulelewa, na ndio maana unaweza akainuka mtu tu na fujo zake, lakini kama mtu aliyelelewa vizuri, akaagwa vizuri na baba yake wa kiroho. Lakini wakati mwingine sisi pia, sisi wachungaji tunashikilia watu wasiende, tunawashikilia, tunawaminya, lakini tukiruhusu kipawa kikafanya kazi. Lakini ni lazima kipawa hiki kilelewe na elimu pia, kilelewe na elimu. Changamoto kubwa, watu wana vipawa lakini hawataki pia kuketi kujifunza.
Basi mchungaji, kwa dakika chache tukikaribia kuhitimisha, ni nini kifanyike sasa ili kanisa lizidi kukua vizuri, na tunajua hata kwenye mafanikio hapakosi nini changamoto, ili kukabiliana na hizi changamoto ambazo zinakabili kanisa kwa wakati huu?
Asante sana mtangazaji, na niseme kwamba turudi kusoma neno, tujue historia. Tutamjua Yesu alipokuja alifahamu watangulizi wake, aliwaheshimu, Alijifunza, lakini mitume walijua watangulizi. Sasa na sisi sasa hivi watu tuseme wa kisasa, wachungaji wa kisasa na maaskofu, tunahitaji kuisoma historia, kujua historia inasema nini. Wenzetu walipita kwenye changamoto, walipitaje kwenye changamoto? Tusome historia hiyo, itatusaidia sana. Mimi ndicho ninachoweza kusisitiza, lakini tuvilee vipawa, tuviachilie vipawa vifanye kazi ndani ya kanisa la Mungu.
Shukrani sana Mchungaji Zablon, na karibu tena kwa siku nyingine, na Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema.
Asante sana, na wabarikiwe watazamaji wangu na ubarikiwe na wewe.
Basi asante sana mtazamaji wa Star TV, natumai umejifunza mengi juu ya kukua kwa kanisa na changamoto mbalimbali. Kwa wakati huu ni kurejeshe kule jijini Dar es Salaam kwake Athmani Mihula aendelee na ahitimishe kabisa kwa wakati huu. Kwa wakati huu ni kurejeshe kule jijini Dar es Salaam kwake.
Nipa nafasi hii ya kuhitimisha mjadala wetu wa siku ya leo, lakini niwapongeze kwa mjadala mzuri kutoka hapo jijini Mwanza, wewe ukiwa na mchungaji Zabron Lusana kutoka kanisa la New Life City. Tumefuatilia kwa kweli kila hatua, lakini kubwa zaidi niwapongeze kwa mjadala mzuri. Nasi tuendelee, mwalimu.
Asante sana.
Na sisi tunahitimisha, lakini mimi ningependa kuhitimisha kwa jambo moja.
Ndio. Ndio.
Mchungaji Zabron katika changamoto alikuwa anazitaja, alisema kuna tatizo la umoja kwa wachungaji ama walimu katika ili kuhakikisha kwamba kanisa linasonga mbele. Sasa nini kifanyike ili umoja uwepo, umoja wa kweli, sio umoja wa maneno, umoja wa kweli uwepo ili kanisa liweze kusonga mbele?
Niseme tu unapohitimisha, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 mpaka 13, anazungumzia kwamba Mungu ametoa zile huduma tano kulijenga kanisa ili ikae katika umoja. Kwa hiyo ina maana huduma tano zikifanya kazi pamoja, umoja wa kiimani utakuwepo. Kama hicho kitu akipo, hata ukipiga magoti hakitafanyika. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, Mungu niseme katika lugha nyingine kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wa kanisa. Hilo swala ndio maana nakwambia sasa hivi Mungu anainua huduma ambayo ilikuwa haijasimama, huduma ya ualimu, kwa sababu kama ni wachungaji tunao, wainjilisti tunao, mitume nani wanao, lakini walimu hawajasimama.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu Mungu leo hii anainua huduma ya ualimu kanisani, huduma tano zote zikafanya kazi, umoja unakuja automatic. Kwa hiyo hili swala la umoja si swala la kusema tunaomba umoja Mungu. Umoja ni mchakato.
Ndio.
Ni kitu ambacho lazima kifanywe kazi. Kwamba hizi huduma ya ualimu itakapokuwa na yenyewe imeingia katika nafasi yake, na huduma hizi zote ambazo hizi ambazo zilikuwa zinafanya kazi huko nyuma vizuri, huo umoja wa kiimani, sio umoja tu, najua kuna umoja nini wa kiimani. Sasa hivi tuna mambo mbalimbali ambayo yanatutenga katika imani zetu, lakini unapokuja katika umoja wa kiimani, nafikiri ndio ninachokizungumzia.
Ndio, ndio, ndio.
Sio umoja mradi kama rafiki, tunazungumzia umoja wa kiimani unatokana na hizi huduma tano zote kufanya kazi kwa pamoja. Mimi naamini ya kwamba sasa hivi tunakoelekea, tunakokwenda, ule umoja unakuja kazuri kabisa.
Tunaelekea pazuri. Sawa. La mwisho.
Ndio.
Nilihudhuria, huwa nahudhuria katika makongamano, matamasha haya.
Ndio.
Kuna moja nilihudhuria hapa Msasani, KKT hapa.
Ndio.
Dr. Malasusa wakati wanaadhimisha Jubilee ya miaka kama 50 au 100, sikumbuki sawa sawa. Alizungumzia kwamba tatizo la sasa hivi la kanisa kuna waumini wa matukio. Yaani muumini Pasaka, Krismasi ndo anaenda kanisani. Sasa ili kanisa liweze kusonga mbele, kipi kifanyike ili waumini hawa wasio wa matukio? Yaani muumini Pasaka ndo aenda. Kama sasa hivi kwa Kwaresma ndio yupo kanisani. Ikiisha hana habari na kanisa.
Tunarudi pale pale, ndugu mtangazaji, pale pale kwenye kwamba yani aoni kipya kanisani.
Ndio.
Sawa? Kwa ni mtu wa sherehe tu, na siku ya Christmas na siku ya Pasaka. Hakuna kitu kipya wewe unayesimamia kanisa nachokiona kuwa ni cha muhimu kwake. Kwa wewe kama mtumishi wa Mungu, kama kipi kifanyike ni kwamba tujiangalie si watumishi wa Mungu makanisani na kwenye huduma tunazozifanya, ili mtu anapokuja pale kanisani au ndani ya huduma aondoke na kitu cha kumsaidia maishani.
Kwa sababu unapoombea wagonjwa, kuna wengine sio wagonjwa. Unapoombea sio maskini utapata hela, kuna wengine sio pesa kwao sio tatizo. Lakini kuna knowledge anayoitaka kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu itakayomfanya apende kuja kanisani. Kwa unapoona mtu anakuja siku za sikukuu, Christmas, ina maana kwamba ndani ya kanisa kuna tatizo. Ina maana yule mtumishi wa Mungu mara pale au kwenye dhehebu lile hajatimiza wajibu wake wa kumfanya mtu aone kwamba kuna uthamani wa kuja pale kanisani. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ndani ya kanisa tukae kwenye majukumu yetu, tuwafanye watu wampende Mungu. Ni hazina. Labda kwa kidogo tu nilikuwa natoa mfano mmoja kwamba kwa mfano ndugu wangu mtangazaji, naambiwa kuna milioni 200 pale Bagamoyo. Sawa? Hapo una hata senti 5 mfukoni.
Ndio.
Hivi utafanya, alafu hakuna mtu akupatia hata nauli ya kwenda Bagamoyo, utafanyaje? Si utatembea na mguu? Kwa sababu gani?
Kuna shida hela.
Mawazo yako yako kwenye hazina. Kule wapi? Bagamoyo. Sawa? Ina maana hata mtu ukimtengenezea hazina kanisani ataifuata tu.
Sasa.
Sasa kama hujamtengenezea hazina, naye Daudi akasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 162 akasema kwamba anapopokea neno la Mungu anakuwa kama amepokea hazina kubwa. Neno la Mungu lifanye neno la Mungu kanisani kuwa hazina kwa waumini wako.
Sawa. Mwalimu, tunahitimisha kipindi dakika moja.
Amina.
Lipi unataka kuambia watazamaji wa Star TV na waumini kwa ujumla?
La kuambia na niseme tu kwamba Watanzania wenzangu na kila mmoja anayesikiza duniani sasa hivi, jitahidi kusoma.
Dakika moja.
Weka mkakati wa kusoma. Na wale viongozi wa makanisa wekeni mkakati wa kusoma. Kwa mfano pale kwangu tunasoma Biblia mara mbili kwa mwaka. Una Biblia mpaka inaisha, mpaka inaisha. Kwa hiyo Biblia imekaa ndani mwetu. Biblia sasa sasa nataka kuhubiri haina shida. Shiko ndani mwako. Kwa mimi ni mkakati wangu nataka niseme kwamba someni neno la Mungu kwa bidii. Wekeni mikakati ya kusoma neno la Mungu kanisani. Kwa sababu imeandikwa katika neno la Mungu katika Malaki 2:7 ya kwamba nani kuhani anapashwa ahifadhi maarifa. Na watu wa nje watafute maarifa kutoka kwa nani? Kwake.
Ndio.
Na la mwisho ni kwamba hata Daniel sura ya 9 aliposoma vitabu akagundua kumbe wakati wa ukao tu nani wa mishoni fanyaje? Umeisha. Aliposoma asingelisoma wangeendelea kukaa kule utumwani. Kwa hiyo jamaa unaweza kukaa utumwani kwa sababu hujui.
Sawa, mimi nikushukuru sana Dr.
Asante sana.
Mwalimu Evard Katundu kutoka kanisa la Last Trumpet Mission linalopatikana hapa Dar es Salaam.
Asante. Amina. Amina.
Eneo gani Dar es Salaam hapa?
Hapa Mwananyamala hapa.
Mwananyamala hapa.
Ndio.
Mimi nikupongeze na nimefurahi kuwa na wewe hapa.
Asante sana.
Nimepata shule ya kutosha.
Na mimi nashukuru sana. Asante.
Kweli bila shaka ni mwalimu.
Asante sana. Nashukuru mtangazaji.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu.
Asante.
Katika kipengele hichi cha mada kinatamatika hivyo kutoka hapa Dar es Salaam. Mwenzangu Yusta amehitimisha Mwanza, nasi hapa Dar es Salaam tunahitimisha, na mgeni wangu alikuwa mwalimu huyo Dr. Evard Katundu kutoka kanisa la Last Trumpet Mission lililopo Mwananyamala hapa hapa jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Athmani Mihula, kwa niaba wale wote waliofanikisha kipindi hiki kutoka kule Mwanza, mwenzangu Yusta Rogasian, Emmanuel Makuliga, na huku Dar es Salaam kuna Freddy Isike mpiga picha huyu, na mchanganya picha alikuwa Emmanuel Sweta na fundi Fides Paul. Tunasema asante sana na tukutakie Jumapili njema, na usikose kuungana nasi juma lijalo. Kwa heri, tukutakie Jumapili njema.